Tarajia kwamba waziri wa afya ambaye ni Mutahi Kagwe atakuwa anazuru kaunti ya Mombasa kutathmini mikakati ambayo imewekwa na kaunti ya Mombasa katika vita dhidi ya virusi vya korona. Kwa mengi zaidi, hebu sasa tuungane na mwenzangu Tobias Chanji akiwa kule katika kaunti ya Mombasa tufahamishe mengi zaidi. Tobias, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine kwa kwanza tu, ni mikakati ipi ambayo kaunti ya Mombasa imeweka ambayo pengine imefanya Waziri Kagwe kufika kule?
Naam, labda kabla ya kuanza na mikakati ambayo imewekwa, tuzungumzie tu kuhusiana na ziara ya Waziri Mutahi Kagwe ambaye anatarajia kuwasili katika eneo hili baada ya lisali moja kuanzia sasa. Hivi leo atakuwa katika kaunti ya Mombasa, lakini tunaarifiwa kuwa hiyo kesho atakuwa anazuru kaunti ya Kilifi na siku ya kesho kutwa ambayo ni Jumamosi atakuwa katika kaunti ya Kwale. Na hapa tulipo ni katika kituo cha saratani katika hospitali ya rufaa ya Mombasa ambapo waziri anatarajiwa kuja. Kwa sasa tunaelezewa kuwa ana mahojiano katika afisi ya gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, japo tumearifiwa kuwa gavana mwenyewe hayupo na atakuwa akifanya majadiliano na naibu gavana William Kingi na vile vile kamishna mkuu wa kaunti ya Mombasa. Kisha muda huo akishamaliza mazungumzo hayo, kisha atakuwa anakuja katika sehemu hii. Na labda tu kuelezea tu Wakenya na wakazi wa Mombasa na eneo zima la pwani kuhusiana na janga hili la corona kufikia sasa ni kuwa kaunti ya Mombasa imeweza kuwapima watu 24,000 kufikia sasa, na katika idadi hii ya watu 24,000 tumeona kuwa zaidi ya watu 1632 wamepatikana kuwa wameambukizwa na virusi hivi vya corona. Kumbuka kuwa pia swala ambalo wengi wamekuwa wakiuliza sana katika kaunti ya Mombasa ni kwa kuwa kwa nini idadi ya wale ambao wamefariki imekuwa ikizidi kuongezeka, kwani katika idadi kuu katika kitaifa ni kuwa wale ambao wamefariki kufikia sasa ni watu 169, ile hali katika kaunti ya Mombasa pekee ni watu 54 ambao wameweza kufariki kufikia sasa. Kile ambacho tumeeleza kuwa ni kuwa kaunti ya Mombasa imeweza kujitahidi vilivyo upande wa vitanda, kwani vitanda vilivyopo kuongezea na vile vitanda ambavyo viko katika vile vyumba vya kulaza wagonjwa ambao wale wagonjwa ambao wamelemewa ni vitanda vyote 500, na kwa sasa pia Waziri Kagwe atakuwa anapewa vitanda vingine 100 na ambavyo vitakuwa vinaendea katika kaunti hii ya Mombasa, hivyo kufanya zaidi vitanda vyote kuwa vitanda 600. Kumbuka kuna sharti ambalo alikuwa ametoa Rais Uhuru Kenyatta kuwa kila kaunti isiwe na chini ya vitanda 300, hivyo kaunti ya Mombasa itakuwa na vitanda 600. Kwa kuwa pia kuna kampeni tu kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikifanyika katika kaunti ya Mombasa. Kuna watu ambao wamekuwa wakijiuliza kwa wingi kwa nini hesabu labda za wale ambao wameambukizwa virusi hivi vimekuwa vikiwa vya chini mno. Kwa mfano jana walikuwa ni watu wanne tu. Kuna wale ambao wanasema labda ni kampeni hizi ambazo zimekuwa zinafanywa, japo kuna wengine wanasema ni kwa kuwa watu wengi kwa sasa hawajitokezi kupimwa. Kumbuka kuwa kulikuweko na maeneo hatari, kwa mfano halmashauri ya bandari ya Mombasa KPA, na vile vile eneo la mji wa kale au Old Town, ambapo ndio yamekuwa maeneo ya kitovu cha maambukizi haya, na unavyokumbuka kuwa wakazi wa eneo hilo pia walikuwa wamekataa kujitokeza kupimwa. Na katika pita pita yetu ya siku ya leo kabla ya kuja katika sehemu hii, tumeona wengi pia wameanza kulegeza yale masharti ambayo yalikuwa yamewekewa na serikali, masharti yakiwemo ya kuvaa zile maski. Hii ni tangu Rais Uhuru Kenyatta atoe ile amri au sheria ya kuingia au kutoka katika kaunti za Mombasa, Nairobi na vile vile Mandera. Hivyo ratiba ya leo ni kuwa atafika hapa katika muda wa saa 1 ijayo, kisha atakayeanza kuzungumza atakuwa ni waziri wa afya wa kaunti hii ambaye ni Hazel Koitaba, na ambaye atamkaribisha naibu gavana William Kingi, kisha baadaye waziri atakuwa anaendelea labda na mazungumzo yao kwa vyombo vya habari, na kuna maswali mengi tu ambapo wengi wanataka kujua, ikiwemo kwa nini vifo vimekuwa vingi sana katika kaunti ya Mombasa, na labda kwa nini watu wengine hawajakuwa wakijitokeza kupimwa katika sehemu ambazo zimetajwa kuwa hatari ikiwemo Old Town na vile vile halmashauri ya bandari. Hivyo ni maswali tu kochokocho ambayo yatakuwa yanaulizwa kando na yale maswali ya kitaifa, kuna vile vile maswali ya hapa ambayo tutakuwa tunauliza kama wanahabari kutoka eneo hili.
Naam, na Chanji, manake na uhakika kwamba Kagwe atakuwa anazungumzia swala hili, manake kaunti ya Mombasa ni mojawapo wa kaunti ambazo